Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kufanya vizuri katika nchi ya Kongo baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya AS Vita katika mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, basi unavyoambiwa tumeweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kurejea nchini Tanzania salama salmini. Sasa unavyoambiwa, baada ya timu ya soka ya Simba kurejea nchini Tanzania, tunaona kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameweza kutoa tamko zito kwa kikosi hiko baada ya kupata ushindi wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona kwa sasa Simba Sports Club wanakamata nafasi ya kwanza katika kundi A wakiwa wana alama 3, huku Chris Kope Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga wakiwa katika kiwango safi sana. Unavyoambiwa Simba baada ya kurejea Dar es Salaam, mwekezaji na moja ya wenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameweza kutoa tamko zito. Tamko hilo ni kwamba ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: War in Dar es Salaam, akimaanisha kwamba vita inahamia Dar es Salaam, na kuandika caption inayosema hivi: Nawaomba sana wachezaji wa Simba Sports Club kuto kudharau mechi zijazo, tuwe makini zaidi kwenye ligi ya Vodacom Premier League na Champions League. Bado safari ni ndefu, sisi viongozi tuna malengo makubwa, Mungu atutangulie. Hayo ni maneno ya bosi Mo Dewji ambayo ameweza kuyatamka baada ya kikosi cha Simba Sports Club kurejea jijini Dar es Salaam, ambapo kwa upande wake amewaomba wachezaji wa Simba Sports Club wasiweze kudharau michezo inayokuja, kwa sababu tunaona wachezaji wengi wa Kitanzania huaga wakishashinda mchezo wa kwanza basi wanajiona tayari wamemaliza. Ndio maana Mohamed Dewji ameanza kuwapa tahadhari kubwa na kuambia kwamba kila mchezo unaokuja kwao ni fainali. Ukiangalia Simba wamebakiza michezo migumu sana katika ligi kuu Tanzania bara ili kuhakikisha wanatetea lile kombe la ligi kuu, bila kusahau mchezo unaokuja wa klabu bingwa barani Afrika watacheza na mabingwa watetezi wa kombe hilo, yaani Al Ahly ya nchini Misri, ambapo mchezo huo utapigika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020, na baada ya hapo Simba watakwea pipa kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya kwenda kucheza na El Merreikh. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Simba kimeweza kupewa tahadhari kubwa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, akiwasisitiza wachezaji wasijibweteke, basi wachezaji waweze kukaza, kwa sababu bado safari ya Champions League na Ligi Kuu Tanzania bara ni ndefu sana. Kwa hiyo ameomba viongozi na pamoja na wachezaji waweze kutambua kwamba Simba ina malengo makubwa kwa mwaka huu na ndio wakati wa Simba kufanya mambo makubwa. Sasa unavyoambiwa tumeweza kushuhudia Simba baada ya kuposti ujumbe huo mwekezaji wa klabu ya soka Simba, watu wengi wameweza kumsupport. Tutaenda kuambia nini hasa watu ambacho wameweza kukisema. Moja ya comment huyu alisema, nakubali bosi, nashukuru nawe Mungu akulinde, usikate tamaa kwa klabu yetu kubwa na uweze kufika mbali kifikra na kujenga uwanja na kuwa klabu ambayo ni mfano barani Afrika. Ukiachana na komenti hiyo, mwingine ameweza kuandika hivi: viongozi wa Simba Sports Club, pepo iko wazi kwenu, mnatufanya kwenye daladala tukiwa tumevaa jezi ya Simba tunapishwa na unakaa hata kama kuna mjamzito kasimama. Mwingine akaandika, bosi, ni muhimu kuitisha kikao na wachezaji uwaeleze ili swala watambue wana Simba tunahitaji kushinda kila mechi iliyopo mbele yetu na zote 3 pointi 3 za nyumbani. Champions League tushinde bila kujali tunacheza na nani, nidhamu zaidi inahitajika. Ukiachana komenti hiyo, mwingine akaandika kabisa mkuu, wala wachezaji wasibweteke kamwe. Mwingine akaandika kweli bosi, ila nashukuru spirit imerejea. Mwingine akaandika real, yanakimaanisha kitu kinachoongelewa ni kweli. Mwingine akaandika ni kweli kabisa. Mwingine akaandika sawa bosi, na wa mwisho akasema bosi kasema sasa mtakoma. Mwingine akaandika hilo ni agizo tosha, wasilete mchezo. Na mwingine akaandika fact boss, wasilewe sifa wakatuangusha mbele, wapambane tuone hata Tukianguka tunatoa jasho la damu uwanjani. Haya ni maneno mazito ya wadau wa soka wa Simba Sports Club ambayo wameweza kuyatamka mbele ya comment ama mbele ya ujumbe aliyouposti mwekezaji wao, kwa sababu mwekezaji ameweza kuomba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kicheze kwa moyo, kicheze kwa spirit yote, kicheze kwa kujituma ili kuhakikisha kwamba kinapata matokeo mazuri. Ukiangalia michezo ya Simba inayokuja mbeleni ni migumu sana. Wanacheza mchezo siku ya Alhamisi tarehe 18 dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi makini, kikosi ambacho kitatoa burudani katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kutoa burudani katika Champions League. Na tunaona kwa hiyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kweli kimejipanga na kinahitaji kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika michezo yake ambayo watashiriki. Na tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa wamebakiza michezo mitano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea michezo miwili dhidi ya El Merreikh, michezo miwili dhidi ya Al Ahly na mchezo wa mwisho ni AS Vita utakuwa mchezo wa sita. Kwa hiyo Simba wanahitaji tu alama 9 sasa hivi ili zifike alama 12, wajiweke nafasi nzuri ya kwenda kucheza hatua ya robo finali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa tunaona kina spirit. Kikosi kipo chini ya ulinzi wa Tadeo Lwanga, Aishi Salum Manula na mabeki wakati Pascal Wawa na Joash Onyango. Kwa hiyo tunaona kikosi hiko kinafanya poa, kikosi kipo katika spirit. Lakini kwa upande mwingine inakumbukwa Simba Sports Club mara ya mwisho kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, basi waliweza kufika mpaka hatua ya robo finali kabla ya kutolewa na TP Mazembe ya Kongo. Lakini kwa sasa kikosi hiko kimejiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba kinafika mpaka fainali, kwa sababu Simba wakiwezeshwa wanaweza, na wachezaji wameweza kuwezeshwa. Na Simba kwa sasa tunaona Kiafrika inakamata nafasi ya 13 kwa vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo Simba kiukweli wanaweza kufanya mambo makubwa katika ligi kuu, katika kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau kombe la Azam, bila kusahau kombe lile la Afrika, ambapo kombe hilo ndilo kombe pendwa na ndilo kombe kubwa ambalo Simba wakishinda basi wataweza kujiwekea umakini mkubwa katika mashindano makubwa mengine. Na tunaona Simba kwa sasa malengo yao kiukweli yanaweza kutimia chini ya bosi Mohamed Dewji. Hilo ndilo tamko zito la bosi Mohamed Dewji akijaribu kuwaomba wachezaji wa Simba Sports Club wasijibweteke, basi wachezaji wasidharau mechi hata moja, na wachezaji waweze kujikaza ili kuhakikisha kwamba wanawapa raha mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni moja ya timu kubwa ambayo kiukweli ina malengo makubwa huko mbeleni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuchukua ligi kuu, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Kama ulikuwa nasi sambamba baada ya kikosi cha Simba Sports Club kurejea nchini Tanzania, tunajua wachezaji wetu wengi wa Kitanzania uaga wanapenda kuvimba sana mitaani kama wakipata matokeo kama hivyo. Tuambie naye kwa upande wako unaishauri vipi Simba, kwa sababu mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji ameomba wachezaji kutokudharau mechi zijazo. Unawe makini kwenye ligi kuu na kombe la Champions League, kwa sababu kama waliweza kushinda Kongo basi huenda hata Kongo nao AS Vita wakija hapa wanaweza kuwafunga Simba. Kwa hiyo ni kitendo tu cha Simba kujipanga kuhakikisha kwamba pointi za nyumbani wanazilinda. Kwa hiyo kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana na issue aliyosema Mohamed Dewji, unamsupport kwa maneno gani? Lakini kwa upande mwingine fahamu kwamba tokea kocha mpya wa Simba Sports Club aje Didier Gomes da Rosa ameweza kucheza michezo sita ya ushindani. Hapa tukienda kuongelea michezo mitatu ya Simba, Simba lile Super Cup, na aliweza kupata ushindi mechi moja na akaweza kudraw mechi moja. Lakini kwa upande mwingine katika ligi kuu Tanzania bara, Didier Gomes da Rosa amecheza michezo miwili na ameweza kupata ushindi mechi moja na moja amedraw. Na sasa katika Champions League ameweza kuweka rekodi ya aina yake ya kupata ushindi ugenini katika hatua ya makundi. Ni kocha ambaye ameweza kutimiza malengo ya Simba kuweka rekodi ya kushinda katika nchi ya Kongo baada ya Simba kuwa na ukame wa kutokushinda kwa nchi ya Kongo kwa muda mrefu. Sasa tuambie kwa upande wako wewe unaongea vipi hizo rekodi za kocha Didier Gomes da Rosa na unaishauri vipi Simba kuelekea katika haya mashindano makubwa? Wewe toa ushauri wako chini katika session ya maoni. Asante, bye bye.